الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن يا من وفى رمضان على أحسن الحال لا تتغير بعده في الشوال. يقول الله تبارك وتعالى: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah inatukumbusha tu kwamba kule tulipotoka pazuri, ambapo kila mmoja alijiona ana mabadiliko, na leo tumeondoka katika sehemu hiyo, tumeingia sehemu nyingine, lakini linalotakikana ni ule uzuri uliokuwa nao katika mwezi wa Ramadhan, basi usibadilike uzuri huo baada ya kuingiliwa na Shawwal. Miezi yote ni ya Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo miezi hii 12 tumepitiwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kila mmoja alijikuta ana mabadiliko, na mabadiliko haya sio kwamba alipata neema nyingi akawa na hela sana Ramadhani, au akawa na chochote kikubwa ambacho hakuwa nacho Shaabani au Shawwal, lakini mabadiliko haya ya furaha ni furaha iliyokuwa katika moyo wa kila mmoja wetu pale alipolibeba jina la Allah tabarak wa taala kwenye kifua chake. Walladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Na wale walioamini mioyo yao inapata utulivu kwa kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Wanapomweka Allah tabaraka wa taala katika kifua chao, basi ndipo wanapata utulivu wao. Subhanallah, tulikuwa tukishinda na njaa, lakini pamoja na njaa zetu hatukuiacha ibada ya Allah tabaraka wa taala yoyote, si ya faradhi, si ya sunna. Swala tano zilikuwa tukizipata kwa jamaa, na wewe umeshinda na njaa. Vipi leo uko mfungo mosi, huonekani msikitini, ukiulizwa asema njaa bwana. Hii njaa uliokuwa nayo ya Ramadhani kila mchana imekuwaje na leo mchana mzima unakula kaa kuku, alafu ibaki Ramadhani ulikuwa unaweza kumsujudia Allah tabarak wa taala mara tano kwa siku, baada ya Ramadhani iwe imekuwa njaa imekukimbiza. Wapenzi waumini, tukumbuke Allah tabaraka wa taala asema, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtahu, enyi waja wangu nyote mna njaa, nyote mnaweza kuwa katika hali ya njaa. Ni wangapi mamilionia walioko hospitalini lakini chakula hakipiti, na mamilioni yako kwenye akaunti, stoki nyumbani imejaa, lakini aambiwa ananywishwa supu na pua.
Anaambiwa dripu ndio chakula chake, na huyu ana uwezo wa kula mwaka bila kufanya kazi, lakini kullukum ja'i, Allah asema hii njaa ni yenu nyote, illa man at'amtahu. Pale unapoona umekula si wewe, ni Allah tabaraka wa taala amekulisha. Sasa lipi linalotufanya sisi kipindi hiki kiliokuwa kigumu cha kushinda na njaa, cha kusimama usiku kwa ibada muda mrefu, na njaa hiyo wakati magharibi ukishiba halikufanyi hilo la kushiba ukaingia kitandani, bali ndio wazidi kupata nguvu kusimama na usiku na ibada. Ili kwenda wapi baada ya Shawwal? Ni swali muhimu kujiuliza, na jibu lake la kukupa dawa na ponyo sahihi ni kujua Ramadhani ulikubali kwamba wewe una Allah, kwamba wewe una Mungu ndiye aliyekuleta hapa duniani, ni lazima ni mtii. Baada ya Ramadhani umefuta jibu hili kwamba wewe ni wewe na wewe sio wewe, wewe si chochote. Maisha yako yapigiwa mfano na muuzaji barafu. Wewe ukijiona mwili wako umejaa mkubwa mkubwa, ni aina ya kula tu limebeba barafu. Zile kula kuna ndogo za kuuzia ice, kuna kubwa za kubeba masamaki, kuna za kubeba nyama. Sasa hii miili ni mikula tu hii, lakini wewe ndani yako ni barafu. Ukichelewa kuiuza basi utapata hasara, itayeyuka. Umri wako ni mfano wa thalj, ni mfano wa barafu. Kila leo unatona maji, unayeyuka, unapungua, mwisho atabaki maji matupu utayamwaga. Na ndio pale mwisho, arruhu tas'adu lisamaa waljismu tudfanu tahta al-ardh. Roho itakwenda mbinguni, ile mzuri ilofanyia kazi, ile barafu ikauzwa haraka haraka, haijayeyuka. Lakini mwili kula hili halina kazi tena, litatupwa ndani ya mchanga. Waumini tujielewe vizuri kwamba sisi katika maisha yetu hapa duniani kuna mambo matatu muhimu sana ili turudi kwenye mstari wa Allah. Jambo la kwanza, i'raf rabbak, lazima umjue Mola wako kwamba wewe una Allah, kwamba wewe umeumba, hujajiumba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, si wewe muumba, wewe umeumba. Tena umeumba bila ya kujua kwamba wewe ulikuwa ni mtu, ulikuwa hujulikani. Hata hao walokuzaa walikuwa hawajui kama watakupata kiumbe wewe utakaowatesa ulimwenguni. Kuna wazazi ulimwenguni husema afadhali ingezaa barafu ikanipoza roho kidogo kuliko mwana huyu. Hawalikuwa hawajui kama watakuzaa kamwe wewe. Khulikta min adam, umeumba hukuwepo wewe. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa si chochote wewe. Sasa ni lazima ujiulize, ilikuwaje ukawa mtu? Hukuwa mtu isipokuwa umeumbwa. Na hakika ya maisha, watu wote humfanyia wema na hutoa shukurani kwa alomfanyia wema. Wewe mtu akakufanyia ihsani ndogo, utamfanyia ihsani, utampa asante na kumshukuru, na kila mara utamtaja yule jamaa, simsahau bwana, alinitoa kwenye shida fulani, yule jamaa alinisaidia hivi, yule jamaa alinisaidia hivi. Mbona Mola wako aliyekuleta akakulea kwa neema zake, akakupa uhai, anakupa hewa, chakula, maji, mbona humkumbuki? Alokufanyia hisani ya 500 humsahau. Allah alokupa ulimwengu mzima unamsahau kweli? Una akili? Ni dharura katika maisha ya mwanadamu, cha kwanza ajue kwamba yeye ana Mola na Mola wake ni nani. Kuna watu wanaamini wana miungu, lakini miungu yao ni ya hewa, haina ukweli wowote, la yusminu wala yughni min ju'. Lakini wewe una Allah Al-Khaliq Al-Aliyu Al-Qadir, Fa'alun lima yurid la yakhafu uqbaha, muumba ambaye ni mweza, anafanya anachotaka, haogopi mwisho nikifanya hili kutatokea nini, kwa sababu la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Hakuna wa kumuuliza. Vipi umsahau huyu? Vipi wewe utakuwa na season ya kumkumbuka huyu? Mwaka mara moja, miezi 12 wampa mmoja, watakuwa 11. Hivi kweli ni kigao cha sawa? Na miezi hii sio yako, ni yake. Kwa hivyo ni dharura la kwanza mtu kujijua kwamba yeye ana Mola na Mola wake ni Al-Hayyul Qayyum, haondoki, hafi. Uwezo alionao anapewa na Mola wake Al-Wahidul Qahhar, ndiye anayempa nguvu hizo, ndiye aliyempa nafasi hiyo, ndiye aliyempa mali hayo. Kila ulivyo ni Allah Tabaraka wa Taala. Ukishamjua Mungu huyu, basi wewe utaweza kwenda kwa uangalifu katika ardhi hii. Lakini matatizo makubwa, swali hili la kwanza tumekosa kulijua kwamba annana makhluqin, kwamba sisi tumeumbwa, annana makhluqun, kwamba sisi tumeumbwa, tumesahau hivyo. Na utakaposahau hilo, basi hakuna lengine mbele utaweza kukumbuka, kwa sababu utakayemsahau mwenye kukupa hewa, ambayo hewa ikikatika huna uhai, utamkumbuka nani mwingine? Wapenzi waumini, yanayotufika katika ulimwengu, mabadiliko tunayoyaona ya kila aina, ni Allah Tabaraka wa Taala, sio kuwa tuadhibu, la, hakuna anayeweza adhabu ya Allah. Lakini Allah Tabaraka wa Taala atukumbusha, mimi niko, wewe mwanadamu leo nisahau, mimi nipo. Ndiyo sasa kilio chako, vitu vimepanda. Vitu havipandi vyenyewe, ni Allah aliruhusu kupanda. Kuna kiumbe nani mkosefu wa adabu aweza kukifanya jambo ambalo Allah hakutoa idhini yake? Hakuna. Linalofanyika ni Allah Tabaraka wa Taala. Kuna hivi na hivi, Allah Tabaraka wa Taala awakumbusha nipo. Kwa hivyo usingojee mpaka kila mara ufikiwe na mambo ya kukukumbusha. Allah hausahauliki. Ukimsahau Allah umejisahau nafsi yako. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama walomsahau Allah, kwa sababu kule kumsahau Allah ilikuwa ni sababu wakajisahau nafsi zao, wakafika pabaya katika maisha yao. Bwana mmoja alikuwa akitembea na gari lake la fahari, gari kubwa. Akapita mahali kuna kama kona hivi, basi akasikia mlio wa kutisha umegonga kwenye gari lake. Akaweka gari pembeni, akashuka na hasira sana kutafuta kuangalia damage iliyoingia kwenye gari lake na ni nani huyu aliyekosa adabu. Mtu mwenye uwezo wa gari kubwa kama hii ukampiga jiwe. Akaona gari limeumia sana, akaanza kutafuta, akamwona kuna kijana uko kona pale pembeni na unyonge, machozi walia. Akamfuata akamwambia, wewe mshenzi! Akamshika matai, ni wewe ulopiga jiwe, ulorusha jiwe kwenye gari langu? Akamwambia ndiyo. Mpumbavu! Akaanza kumsukasuka na kumchapa. Kwa nini umefanya hivi? Wajua hata ukauzwa wewe na wazazi wako hamuwezi kulipa damage hii. Kijana akamwambia ndiyo. Kwa nini umefanya hivi? Akamwambia, wallahi sikupenda kwangu, ni tatizo lilonifika, mwisho nimefanya nililojaliwa kulifanya. Tatizo gani? Akasema, mimi nina ndugu yangu mdogo mlemavu, hawezi kutembea, namtembeza mimi na kigari kwenye wheelchair, na yuauma sana, anaenda naye hospitali, lakini mimi pia ni mdogo, kwa kutembea muda mrefu nimeshindwa kuikontroli kile kigari, ile wheelchair, katika kona hii ametumbukia kwenye hilo shimo. Sasa nimesimamisha watu wote wanaopita na magari, hakuna anayesimama. Akili ikanijia mimi nigonge gari la mtu, lazima atasimama.
Ndiyo nikarusha jiwe kwenye gari lako ili angalau usimame ujue kwamba nini kinachoendelea, kwa sababu mkono wangu kelele zangu hukuziona. Akamwambia yuko wapi? Amwambia mwangalie pale kwenye shimo. Yule bwana akaenda mbio akasaidia, akamtoa yule kijana, amezidi na kupata maumivu, madamu yamemtiririka. Akamwambia sasa tufanyeje? Tumuingize kwenye gari twende naye hospitali. Akamwambia nitakujua nitauzwa soko gani na wazazi wangu ili tulipe gari lako. Akamwambia la, hapa hakuna tena cha kuuzwa, kwa sababu hili gari sitolitengeneza tena, nitatembea hivi hivi ili nisipate mwingine wa kunikumbusha, nijue kwamba hii dunia kuna mambo yanapitika, na ukakamilika, kuna siku utapata hasara mbele ya kuwa kila siku utafaidika. Mfano huu ni mimi na wewe katika maisha yako. Kila mmoja wetu sisi, hakuna anayeacha kufikwa na vijijambo katika maisha. Utakavyoishi na hali nzuri, lakini kuna jambo limekufika. Hilo jambo usilitafutie sababu nyingi. Ni simple mathematics kujua kwamba kuna Mungu ndiye mwendesha mambo. Yudabbiru al-amra kulla, Allah tabaraka wa taala ndiye anaendesha mambo yote. Kwa hivyo lazima swali la kwanza la kukuweka kwenye mstari ni kujua anna liya rabb, mimi nina Mola, anna liya rabban la yu'badu siwa, nina Mola ambaye anastahiki aabudiwe, si mwingine yeyote. La mala wala nafsa wala jah, si mali yanipeleke mbio ulimwenguni kuyatafuta, si cheo kinipeleke mbio ulimwenguni kukitafuta, wala si chochote katika dunia hii isipokuwa kinachotakikana mimi nikiendee mbio nimwendee mbio Allah. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Allah tabaraka wa taala. Maisha tunayoyaona yamebadilika ghafla, yamekuwa maisha sio watu huambiana Malindi utadhani sio hii sijui nini nini. La, ni kwamba Allah hajatuadhibu, hakuna anayeweza adhabu ya Allah, lakini Allah ameligonga gari hili ili ujue kwamba yuko mwenyewe, wewe siye mmiliki wa ardhi hii. Wapenzi waumini, faida tukijua tuna Allah, ukimjua Allah utamheshimu, utampenda, utamwabudu, kwa sababu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukizihisabu neema za Allah hamwezi kuzifikia, idadi yake ni nyingi sana. Fala tashtaki bi ni'matin mafqudatin indak, usishtakie neema moja uliyoikosa. Bal qabla dhalika fanzur ila an-ni'ami al-kathiri allati hawlak, ziangalie neema ngapi wewe ulizonazo. Wewe walia na neema moja tu, una mamilioni ya neema. Hizi zote Allah amekupa wewe ili umpende naye umwabudu. Zote amekupa wewe Allah tabaraka wa taala ili umkumbuke Allah tabaraka wa taala, na si kwa ajili ukimpenda, ukimwabudu, ukimkumbuka kwamba Allah atafaidika na chochote kwa mapenzi yako na ibada yako. La, mbingu na ardhi zikajaa ibada zako hazizidishi ufalme wa Allah chochote, wala dhambi zako na maasi yako yakajaza mbingu na ardhi hayapunguzi ufalme wa Allah chochote. Ila Allah ataka haya uyafanye, umjue, umpende, umkumbuke, umwabudu kwa ajili unufaike wewe, kwa ajili upate faida wewe. Mjue Mola wako. Hivi wewe utaamini kwamba kuna taasisi yoyote, kuna kampuni yoyote itakayokuwa haina mwenyewe, haina idara, haina chairman kampuni ile, haina director? Huwezi kuamini. Waamini kila kampuni, kila taasisi ina kiongozi. Mbona taasisi hii kubwa mbingu na ardhi hujaamini kwamba ina kiongozi? Hivi haya yote yanakwenda tu? Mbingu hii ilivyosimama bila ya nguzo, ardhi hii kubwa ambao nyote mko juu yake na haijatoboka mkadidimia ndani, hivi haina mtunzaji? Hivi haina mwenyewe?
Hakuna anaiendesha. Mbona huamini shirika likikosa meneja utakuwa huamini kwamba ni shirika? Waamini ulimwengu kwamba unakwenda tu unavyotakikana. Wapenzi waumini, ni tujue kwamba kila anayefanya popote pale anaamini katika shirika lile, kwenye kampuni ile, au kwenye kiwanda kile, au shule ile, ina viongozi wa kulekeza. Si kila mtu ni kiongozi. Na sisi lazima tujue ulimwengu huu Allah ameleta viongozi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, amewaleta mitume, tukubali hawa ndio viongozi wetu. Shuleni tu ulikuwa ukiamini kuna class monitor anakuongoza, kuna prefect, kuna nani, kuna nani, kuna headmaster. Mbona hutaki kuamini kuwa huu ulimwengu una kiongozi? Na Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Muhammad ndiye mwenye kuwaongoza hawa kwenye njia ya sawa. Mbona tumemsahau kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waumini, ni lazima katika maisha yako unaamini kuwa sheria mpya ikija inafuta sheria ya zamani. Basi lazima uamini Uislamu wako umefuta mila zako zote, zile mila ulizokuwa nazo zako, za ukoo wako, za jamii yako, za kabila lako, zote hizi ziko chini, zimekanyagwa na Uislamu, kwa sababu ndiyo mila iloletwa na Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu huu. Waman yarghab an millati Ibrahima faqad safiha nafsa, yeyote atakayeacha mila hii basi ashajifanya mpumbavu mwenyewe. Wallahi, ukiangalia kila siku twalalamika, kila siku twajuta, kila siku twajilaumu. Kwa nini? Huwezi kujilaumu kama hukufanya kosa. Basi jamani, anayefanya kosa, mwanao akifanya kosa anafanya correction. Wewe siku zote ubaki vile vile, hutaki kurekebisha makosa yako. Wewe ni mwanadamu wa aina gani? Araf rabbak, mjue Mola wako. Wewe unapokuwa popote barazani, kwenye maskani, uko sokoni, uko dukani, wapayuka, wapiga kelele, watusi, wafanyaje, alafu mtu aje mwingine mwenzako atapu kwenye bega lako akuguse, akwambie babako huyo hapo, bila shaka utafunga mdomo, sauti yako itarudi chini, kwa sababu wamheshimu mzee. Mbona unafuja ulimwenguni, hujui una Allah? Hujui kwamba kuna Allah katika ulimwengu huu, wataka kuishi unavyotaka wewe? Mbele ya babako hufanyi fujo, wafanya fujo katika ulimwengu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni haki kumjua Mola wetu ili turudi katika njia mzuri na tupate usalama wa maisha yetu. Jambo la pili katika mambo ambayo ni lazima tujifunze nayo na kuyajua, aslih nafsak, aslih nafsak. Wakati wote pambana kuitengeneza nafsi yako. Matatizo makubwa yamekuja, kila mmoja amwangalia mwingine, kila mmoja angalia kasoro za mwingine, lakini wewe una kasoro zako na wazijua. Balil insanu ala nafsihi basira, wewe una yako. Ukitaka uwe mzuri, usiliangalie la mwenzako, jiangalie mwenyewe, jisilihishe, kwa sababu CV yako ni hatari. CV yako ndiyo maisha yako. Heri umalize umri wako, lakini kuliko kubaki duniani na iwe mbaya sera yako. Ndiyo Nabii Allah Yusuf alayhi salam, baada ya dhulma kuingizwa gerezani na baada ya kubainika kwamba ni mtu mzuri, mfalme amrisha Yusuf atoke gerezani. Lakini Yusuf alipokuja tolewa alikataa, alimwambia irji, rudi kwa yule yule mfalme wako umuulize swali hili, fama badu niswa, siwezi kutoka hapa mimi mpaka kieleweke. Mimi nimeingizwa hapa kwamba nataka kumbaka mke wa waziri. Kwa hivyo hii habari kwanza itangazike. Na angalia heshima ya mitume. Yusuf aliazirishwa na Zulaikha mke wa waziri, Lakini alipotaka hakusema mpaka habari ya huyu mwanamke wa waziri iwe wazi, ni kweli au ni urongo. Hakumtaja yeye, alisema fabalu niswa, kuonyesha mwanadamu mzuri ni mwenye kustiri aibu ya mwenzake. Pamoja kwamba yeye huyu ndiye aliyemdhulumu, lakini Yusuf alichanganya wanawake wote. Fama balu niswatu allati, akataja wanawake wote, hakumtaja Zulekha kwa jina, pamoja kwamba ndiye alimdhulumu. Lakini muungwana ni yule ambaye anastiri aibu ya mwingine. Wapenzi waumini, dunia hii maisha yake kufaidi nayo mpaka uwe muhsin. Na ndiyo Allah alimwambia Mtume Al-Musa, alimwambia Yusuf, kadhalika najzil muhsinin. Haya mazuri yote yaliyokufikia Yusuf ni kwamba sisi wakati wote tunawalipa wazuri, wenye kufanya mazuri. Lakini wale waliokuwa gerezani pia si Waislamu, walimchunguza Yusuf wakamuona ni mtu mzuri, wakamwambia naraka inna lanaraka minal muhsinin, sisi twakuona wewe ni katika mzuri. Lakini hata wale waliotumbukiza kisimani walikuja kumwambia Yusuf, inna naraka minal muhsinin, twakuona wewe ni mzuri. Hili lamaanisha Yusuf hakubadilika msimamo wake. Alikuwa mzuri kwa babake kabla hajaingia kwenye matatizo, akawa mzuri akiwa gerezani, akawa mzuri pia alipokuwa waziri. Alibaki kuwa mzuri, usibadilike baada ya kutoka Ramadhani. Mu'min anatambua heshima yake na uzuri wake na anauthamini kuliko chochote. Leo katika tabu yetu duniani, kila mmoja atambua mali yake na tumbo lake kuliko uzuri wake na njema tabia yake. Imamu al-Bukhari rahimahullah, mwanachuoni ambaye huyu kitabu chake kimekuwa ndio kitabu kilicho asahul kutub baada kitabillah, baada ya kitabu cha Allah, kitabu kinatambulika kweli kwamba ni kitabu kilio sahihi ni Sahihi al-Bukhari. Lakini muangalie Sahihi al-Bukhari hii, kwa nini ikatambulika ulimwengu mzima kwamba ndio kitabu sahihi? Muangalie mwenyewe Imamu al-Bukhari. Siku moja Imamu al-Bukhari asafiri. Kwa safari zake amebeba dirham 1,000, 100,000, yuenda zake haji. Safari zilikuwa za mashua, meli zile, maboti. Asafiri kwenye jahazi lile, watu wote wanampa heshima, mtu bora katika ulimwengu. Kuna bwana mmoja akazidisha heshima yake, akawa karibu na Imamu al-Bukhari, amekuwa ndiye mtoto wake, anamtumikia kwa kila hali, mpaka Imamu Bukhari akampenda, wakaanza kuzungumza mpaka Bukhari akatoa siri yake. Akamwambia Imamu al-Bukhari, na hivi ndio makonmen walivyo, wanakuwa na ulimi tamu, mahodari kumshika mtu. Akamwambia Imamu al-Bukhari, wewe ni mwanachuoni, kazi yako kukusanya elimu na kuieneza, huna biashara hivyo, wewe wenda haji, haji ni gharama, sema tukusaidie, una upungufu gani? Akamwambia mimi sina upungufu, niko vizuri. Hapana, sisi tuko kwa ajili yenu nyinyi. Kama zile maskani zikitaka kukupamba, Namal ulama warathatul anbiya, ndio nyinyi, lakini kwa hapa tu ulimini, huku ndani ya kuwapiza. Yule Imamu Bukhari akamwambia, huamini kijana, angalia na 100,000 hii. Kumbe yule bwana ni mwizi mkubwa. Hii dunia ina mambo. Ni mwizi mkubwa. Akasema inbox yule bwana akakaa usiku wa manane ule, mara usikia sauti, watu wote wametulia wamelala, mara ikasikika sauti ya kilio, sauti kubwa, mtu yualie yuanguruma kwa masikitiko, mtu mzima, sio mtoto. Boti nzima lile jahazi lote likaamka, wakamfuata, una nini? Anyamazishwa, anyamazi, walia. Mwisho alipo wakabembelezwa, una nini? Asema nimekufa. Umekufa vipi na wewe waongea? Asema afadhali ingekuwa siko kabisa kuliko hali ino. Imekupata nini? Asema dirhamu zangu 100,000 zimeibwa kwenye begi langu, nimeibiwa, sina chochote. Boti zima likafadhaika, Kiongozi nahodha akasema msako kwa mabegi yote. Imam al-Bukhari aliposikia yule kusema hivyo akasema mimi kwisha, huyu bwana hana alichoibiwa, nzile zangu huyu. Alikimbia moja kwa moja mpaka kwenye lile begi lake, akaitoa 100,000 ile akazitupa ndani ya bahari, akatulia. Msako ukaendelea mpaka mwisho, hakuna. Wakamrudia, bwana wewe asema uongo, tumesaki kila mahali hakuna chochote. Asema basi mmeibiwa na jini, mimi nimekuwa jini sasa. Sasa baada lile fujo kumalizika, yeye mwenyewe akaondoka asubuhi, akamfuata Imam Bukhari akamwambia, mimi maisha yangu mimi ni mwizi maarufu, lakini leo nimeamini kuna wanaonishinda. Zile dirhamu ulizipeleka wapi wewe? Akamwambia nilizitupa baharini. Ah, dirham 100,000 umeitupa baharini? Amwambia ndiyo. Ilikuwaje, una uwezo gani? Akamwambia kwa sababu mimi naamini sira dhatia, ile CV yangu ni bora kuliko mali, kwa sababu heshima yangu ikiondoka siwezi kuiregesha, lakini mali inaweza kuchuma mengine. Jamani, hawa leo ndio ulimwengu wote waitambua Sahih al-Bukhari, kwa sababu Imamu al-Bukhari kana minal muhsinin, alikuwa ni mwema, alikuwa mzuri, aona heri apoteze mali yote, lakini heshima yake isivunjike. Na kweli lau ingekuwa lilitangazika imeshikwa dirham 100,000 kwenye begi la Imamu al-Bukhari, kitabu hiki cha Sahih al-Bukhari kingekuwa na faida gani leo? Kwa hivyo vijana, tutambue kwamba tumjue Mola wetu, tujitengeneze nafsi zetu, tutengeneze CV zetu, kwa sababu Allah huwasikitikia wale wema. Kiasi utakavyojifanya kaburu, jeuri, hodari, wewe na Allah mutakuwa mbali, na ukiachwa mkono na Allah umeshikwa na nani? Lakini la mwisho linalostahiki katika miezi hii mingine tukumbuke sana katika mambo matatu: kumjua Allah, kujitengeneza nafsi zetu. La tatu, walitad'u ghairak, na umlinganie mwingine katika wema ulio nao wewe. Usichekee ubaya, usichekee maovu. Ukimwona mwenzako yuko kinyume, msikitikie. Yule mlokuwa naye Ramadhani leo hako tena, mfuate. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, walikuwa na bwana mmoja kwenye kikao chake, khamsa salawat, anakaa kikao cha amir, mara akapotea huyu bwana kutoka Sham. Umar akauliza, mbona simuoni bwana fulani? Wakamwambia, Amir al-Mu'minin amerudi katika hali yake ya zamani, anapiga vitu kweli kweli, mlevi kupindukia. Umar ibn al-Khattab akaandika barua akasema, mpelekeni mlevi wangu huyu. Umar, unavyomjua Umar. Lakini akaandika barua, min amiri al-mu'minina Umar ibn al-Khattab ila akhi fulan bin fulan, irji ila ghafiri dhambi qabili tawba. Barua hii yatoka kwangu yaja kwako, na kunasihi urudi kwa yule mwenye kusamehe dhambi. Dhambi yoyote kwake inasameheka, anakubali toba, nawe rudi kwenye toba yako. Mlevi yule alipopelekewa barua ile, ilibaki kuwa ndiyo nyimbo yake, ghafiri dhambi qabili tawba. Mimi namuasi mtu Mungu anayejitangaza kwamba wewe asi, mimi nitakusamehe, wewe fanya dhambi, mimi nitakukubali toba yako. Mimi Mungu huyu nitamkimbia vipi? Alirudi siku nyingine, aonekana amerudi, hakosekani safu ya mbele. Hivi ndivyo tunavyotakikana tupendane, sio kusengenyana, sio kuambizana mabaya, sio kutukanana. Yule aliyekupotea mshike mkono asipotee, kwa sababu hakuna anayetaka mwenzake aumie. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathira. Kama unavyoshawishiwa wewe, mshawishi katika kheri, kwa sababu wewe unajijua unapokwenda, na anayejua anapokwenda hazunguki shingo yake nyuma. Kijana mmoja Alikuwa akivusha watu, ana kihori chake, kiboti chake, anavusha watu kutoka ng'ambo hii kama Kilifi pale. Basi akamvusha bwana mmoja, alipofika ng'ambo ya pili kushuka, yule bwana akamwambia, wewe mbona umefanana na fulani sana? Akamwambia, babangu. Ah, mashaallah, onekana bwana, sura duplicate. Ehe. Nyingine akamwambia, yuko wapi? Akamwambia, baba alifariki. Mbona sijapata habari tena? Alikufa hapa hapa, boti lake lilipinduka akafia hapa. Akamwambia, babu yako pia si alipata ajali hapa? Akamwambia ndio. Basi mwanangu, huogopi wewe? Babako, babu yako kafia hapa na wewe wafanya kazi hiyo hiyo. Akamwambia, kwani mzee, wazazi wako wewe wako wapi? Asema wamekufa. Walikufa wapi? Nyumbani. Wapi? Kitandani. Na wewe ishi wapi? Nyumbani. Walala wapi? Kitandani. Huogopi? Akikwambia wewe kila siku wafunga, mwambie na wewe kila siku wala. Wewe kila siku waswali, na wewe kila siku uko na shetani. Usirudi nyuma, kwa sababu tunapokwenda ni karibu kulipo tunapotoka. Hatujui ni wakati gani tutakuja ondoka. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidhna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salam.